Shukuru, lakini kama inavyofahamika kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jukumu lake ni kuokoa maisha na mali.
Mm.
Kwa hiyo tukio la maokozi kama hilo linapotokea, na yapo mengi, utasikia kama lililotokea huko Simiyu, lakini nyanda za juu kusini inatokea sana, ila labda kwa sababu yanakuwa yameshatokea, yameleta madhara tayari, labda niendelee kuboresha kwenye ama niendelee kuongeza kwenye mada kuu ambayo tunazungumza nayo sasa, kwamba tunapozungumza mkaa tujue unatokea wapi, kwa nini unaua na kwa nini unasababisha mtu anafariki ama anapoteza maisha. Tujue kwamba mkaa ni mmea, si ndio?
Mm.
Mmea tunavyokuwa tumeuchoma katika hewa ya oxygen kidogo, ile baadhi ya compound zingine zinaondoka. Zikiondoka tunabakisha kitu kinaitwa carbon, si ndio? Kwa ukiona ule mkaa wako ule, ile ni carbon. Unavouchoma, unavyowasha moto, unaanza kuungua.
Kuna mtu ukimwambia carbon haelewi.
Mm.
Sasa carbon ibaki kama carbon kwa sababu
Mm.
Idadavue kidogo.
ndio iko hivyo hivyo.
Mm.
Carbon
Waambie tu,
Yaani maana hiyo
Tuambie carbon ni nini?
ni hewa chafu.
carbon ni kitu gani?
Ehe.
ni atom ambayo inaweza ikapelekea kuwepo kwa hewa chafu.
Yes,
Sasa hapo pia umewaacha mbali.
Mhm.
Ni atom.
Atom ni atom, atom ndio Kiswahili chake.
Kwa hiyo kifupi carbon ni hewa chafu.
Mm.
Sio hewa, ni atom inaweza ikapelekea kuwepo kwa hewa chafu.
Mhm.
hewa chafu.
Mhm.
Kwa maana tunapokuwa na ile kitu sasa unayoiona hiyo mkaa kama mkaa, ukachukua joto ama moto ukaanza kuwasha moto wako.
Mm.
Mm.
Tunataka lile jiko ili liwe salama kwako wewe mtumiaji, sio kwenye mazingira. Kwako mtumiaji liwe katika hewa safi, kwa maana eneo la nje ambalo kuna hewa safi inatokea, ili ule muunguzo ukitokea inatengeneza hewa ya ukaa ambayo ni carbon dioxide, si ndio? Ndio inaita hewa ya ukaa.
Mm.
Sasa ile hewa ya ukaa kwako inaweza sio na madhara ya moja kwa moja, lakini ukija kwenye mazingira, ndio maana nasema kama sio nishati safi inaleta ongezeko la hewa wapi?
Mm.
La joto duniani. Kwa hiyo wanasema kama mkaa si salama kwenye kutumika kwenye kama nishati safi. Sasa huo mkaa unavyokuwa unautumia ndani ya nyumba, tunapata muunguzo ambao haujakamilika. Tunatengeneza hiyo hewa inaitwa carbon monoxide. Kwa hiyo mtu unapokuwa unatumia jiko ndani ya nyumba ama kwenye tenti kama walivyokuwa wanatumia wale ndugu zetu kule, ujue muunguzo unakuwa haujakamilika. Kwa hiyo unachozalisha pale ni hewa inaitwa carbon monoxide. Na carbon monoxide ukilinganisha na hewa safi ya oxygen unayotumia kuvuta sisi, unakuta ni sawa. Nikuulize kwamba swali unajua, usinijibu.
Mm.
Kati ya baba na mama nani unampenda sana? Kati ya baba na mama nani unampenda sana? Unaweza ukaassume, si ndio?
Mm.
Ukajua. Sasa kati ya hewa ya carbon monoxide na hii oxygen, utakuta inayopendelewa na hemoglobin ambayo ndio anasafisha dawa, anasafisha oxygen kwenye mwili, inakuwa ni carbon monoxide.
Mm.
Kwa unakuta mtu badala ya kuvuta hewa safi ya oxygen, unakuta carbon monoxide ndio inachukuliwa, iko hivyo. Kwa utaendelea kutumia hivyo, utatumia hivyo, mwisho wa siku kama walivyopewa zile ishara, utakuta mtu anapoteza nguvu, anachoka, hata kama unataka kufungua mlango hapa, zile nguvu hauna.
Mm. Mm.
Si ushawahi kama na jinamizi wanasemaga?
Mimi lishawahi kunitokea.
Mm.
Sasa sijui kama majinamizi kweli ama ni nini, ila unakuta unatamani kufanya kitu fulani, kumshika mtu, lakini
Mm.
Unashindwa. Mm.
huwezi kwa sababu nguvu hauna tena.
Mm.
Kwa hiyo hizo dalili zipo zimeshafikia mwisho, kwa sababu hewa hamna, hewa safi ya oksijeni.
Mm.
Kunakuta na unafahamu kule nyuma tulisoma kuna kitu miili yetu imetengenezwa na seli, si ndio?
Mm. Mm.
Seli zikiwa nyingi zikiungana zinatengeneza kitu kinaitwa tissue. Tissue zikiwa nyingi zinatengeneza organ.
Mm.
Organ inatengeneza nini? System. Sasa ndio wewe ulivyo hapo. Sasa hewa inapokosekana, seli zitaanza kufa.
Mm. Yeah.
Zikifa seli itakufa tissue.
Mm.
Zikifa tissue itakufa organ.
Unakufa. Mm.
Manake moyo haufanyi kazi. Usipofanya kazi moyo, ubongo haufanyi kazi, haupokei damu, mwisho wa siku mtu nakuta
System yote.
Umeondoka.
Mm.
unaondoka. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari ambayo unatakiwa tuchukue wewe ufahamu. Lakini pia tunaongezea kitu kingine, kwa sababu kuna mimea tunapanda maua, wadada tunapenda maua mengi, unapanda unaliotesha nje kule, unalimwagilia maji, ukitaka kulala unaingiza na lenyewe ndani unaweka chumbani, napenda maua yangu haya, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Unafahamu kwamba mmea wakati wa usiku unavuta hewa, unatumia hewa safi ya nini? Ya oxygen.
Yeah, oxygen, yeah.
Lakini wakati wa mchana unazalisha hewa ya carbon, unazalisha hewa ya oxygen, lakini wakati wa usiku unavuta hewa ya oxygen.
Yeah, carbon dioxide. Mm.
Tumeelewana hapo kidogo?
Mhm.
Ulisoma form 2.
Mm.
Sasa wakati huo sasa unapokuwa uko nayo ndani huo mmea,
Meishia memkwa.
Mm.
Mhm.
unatumia hewa safi ya oxygen iliyoko ndani ya nyumba, lakini pia mmea unatumia hiyo hewa safi ambayo iko, mna compete, mnavutana hivi. Kama nyumba yako sio haina madirisha makubwa na mazuri, unaweza ukakuta unaamka umechoka, kichwa kizito, kumbe ni kwa sababu Mwili ulikuwa haupokei hewa safi inayotosha, mnanyang'anyana.
Mnanyang'anyana.
Na kama sasa mwili wako umekosa kabisa, utaona mapigo ya moyo yanaenda kasi, unasema mbona mapigo yangu yanaenda kasi? Kwa sababu moyo unajitahidi kupampu kupeleka oxygen katika maeneo yote ya nini? Ya mwili, lakini haitoshi. Unaweza ukajikuta unatumia nguvu nyingi, unaweza ukapelekea hiyo hali.
Kwa hiyo kumbe sio tu kulala na jiko la mkaa ndani, ila hata kuna baadhi pia maua, kulala na maua ndani kidogo inakuwa ni mtihani.
Na jiko la mkaa. Sio usilale na mmea ambao ni hai kwenye
Mmea wote.
Sasa mengine tumeweka sebuleni, nimepanga chumba kimoja, geto langu lipendeze, lazima niweke baadhi ya vitu vitu. Sasa nikitoa nje tu anakuwa linaibiwa, unategemea nifanyaje?
Na ndio maana ubunifu ukafanyika. Kuna maua huo unalolipenda yapo ya plastiki iliyotengenezwa wapi? Kiwandani, nauzwa. Lengo kuu ni kukusaidia wewe. Unajua unapokuja Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kushauriwa juu ya nyumba yako, utashauriwa mambo mengi na utaona haulipii hata shilingi, utaambiwa bwana, ile ua lako litoe. Kwa hiyo mje mtukaribishe, tuje tukague, au mlete tuwapendekezee kitu gani cha kufanya ili uendelee kuwa salama.
Mageto yetu. Naona msela wangu kacheka, huenda yupo na maua saa 6 ndani, huwezi kujua.
Lakini Odi, kuna swali hapa naona linalandana na maelezo ya Constable. Niwe taratibu nisije kajikuta.
Unaweza ukatindiganya mambo.
Anasema swali lake huyu liko kitofauti. Anasema kuna madhara gani ya kulala na jiko la gesi? Maana tumezungumzia jiko la mkaa kulala nalo ndani. Vipi kwa upande wa jiko la gesi?
Huyu anabandika nini usiku? Nimejaribu kutafakari. Bandika nini usiku cha
Labda alikuwa anamaanisha kulala na mtungi wa gesi, si ndio?
Yes. Mm.
Kulala na mtungi wa gesi ndani ya nyumba. Tunafahamu kwenye nishati safi ya kupikia tunazungumzia gesi, si ndio?
Mm.
Ambapo kuna gesi asilia, lakini pia kuna hizi tunaziita LPG ambazo ndio tunazitumia kule majumbani, si ndio? Sasa utaniambia tena LPG ni nini? Ila hiyo inafahamika hata kule mtaani kwetu. Ila kwa ufupi nasema kwamba gesi za kutumia kule majumbani.
Mm.
Sasa kiutaratibu na kiusalama, mtungi wa gesi hautakiwi kukaa nao ndani.
Mm.
Hakika ama tunazungumzia hasa ule mtungi mkubwa una kilo zako 30, sijui 29.9, hutakiwi kukaa nao ndani, unatakiwa wewe kwa nje.
Mm. Mm.
Lengo kubwa ni kupunguza madhara yanaweza kutokana na uvujaji wa gesi ndani ya nyumba.
Mm.
Lakini hiki kimtungi kidogo ambacho unaweza ukakipiga hata na teke kikatoka nje pale, madhara unaweza ukaya manage, si ndio?
Eh.
Kinachotakiwa pale, kinachoangaliwa ni nini? Ni usalama dhidi ya matumizi ya gesi. Inapokuwa imevuja uweze kuhandle ama uweze kudhibiti ama kuongoza.
Mm.
Lakini pia inapokuwa imetokea changamoto, basi uwe kwenye uwezo wa kuidhibiti haraka. Kwa hiyo tunasema kwamba gesi iwe ni ile unatumia nyumbani, ile mtungi mdogo ama mtungi mkubwa, unapokuwa unaitumia tunashauriwa angalau kuwe kuna nini, kuwe kuna hewa, kwa sababu muunguzo wowote unaotokea unahitaji kuwepo kwa hewa ya oxygen.
Mm. Mm. Mm.
Kama mwalimu amezungumza pale mwanzo, hewa ya oxygen ni joto pamoja na nini.
Yeah.
Gesi ndio inayoungua, inahitaji hewa ya oxygen ili ipate kupata muunguzo ule wenyewe. Ile gesi yako inapokuwa inaungua, hakikisha ule frame mwako ule mwako uwe wa blue.
Mwako. Mm.
Ukiwa wa njano au vinginevyo, ama jiko lako la gesi linapelekea sufuria kupata masizi, ujue muunguzo haujakamilika.
Mm. Kudadadeki.
Kwa hiyo hakikisha kuwa kuna hewa ya kutosha. Hewa ikiwa ya kutosha, muunguzo utakuwa ule uliokamilika na madhara yanakuwa ni madogo.
Eh. Mm.
Muunguzo usipokamilika, kwa maana kuna gesi ambayo haijaungua.
Kwa hiyo muunguzo hapo unasikia uwe wa rangi ile kama ya blue blue hivi.
Hizo zote kama ulisoma Luminous nani, mnakumbuka kule nyuma Sasa muunguzo uliokamilika
Naturudisha darasani sasa.
Yaani
kwa ile jiko lako unatakiwa wa blue. Ila mshumaa ukiwa wa njano ujue ndio kama ulivyo.
Hewa hamna ya kutosha.
Lakini ule muunguzo uliokamilika kwa ile nani basi ile nani jiko lako hilo, lazima hakikisha unakuwa wa blue.
Mm.
Ukiwa wa blue ujue na hewa safi, inaendelea hivyo. Kwa hata gesi inayovuja kwenda kwingine huwezi ukaiona.
Mm.
Lakini tunatoa tahadhari hapo. Una jiko lako la ndani kama alivyo kwa msaada wake zaidi, ana jiko lake na analala nalo ndani ya nyumba, kwa sababu kama wengi wanavyofanya, si ndio?
Mm. Yaani ana vitu vyake anaviona vyote, mali zake.
Mali zako zote zipo sehemu moja.
Hakikisha kama una kimtungi chako kile kidogo kikae pembeni kule
Mm.
Nje.
ambapo huko ambako unaweza ukakiongoza mwenyewe wakati wa dharura.
Karibu hata na mlango hivi. Eh.
Sio kimtungi kile kinakaa chini ya uvungu, sijui chini ya kiti au kwenye kile kimeza kilichotobolewa tobo pale
Mm.
Mm.
na kadhalika. Si mnavyo na kule nyumbani?
Ah, vipo.
Vipo, tunavyo.
Lengo kubwa ni kucontrol space, si ndio? Ama nafasi.
Mhm. Chumba
Lakini
Kichumba
kitoshe.
chumba kitoshe.
kimoja.
Lakini ukipata ushauri, hakikisha unapopika basi uendelee kuwepo pale. Si unapika unaenda mara kununua sukari, ukirudi unakuta meza yenyewe ambao ishashika moto.
Mm.
Kwa madhara yanakuwa ni makubwa.
Ilikuwa ni mengi. Dakika ni ya 23. Bado tuendelea kupata elimu kutokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma, na kisa ambacho kimepelekea leo kuleta elimu hii ni jambo ambalo limetokea la kusikitisha kabisa kutokea kule mkoani Simiyu, ambapo watoto watatu wa jinsia ya kike waliweza kupoteza maisha na chanzo kikubwa kikiwa ni jiko la mkaa. Walikuwa wapo na jiko la mkaa sehemu walipolala. Sasa mambo yakawa tofauti na tukio hilo likawa limetokea.